Jamani, sisi vijana inabidi tufike wakati sasa tuache vielele, kwa sababu iko wazi, tunajua kwamba hawa wanawake wa leo ili uwapate wanataka nini?
Wanataka mikakati, ukiwa mzogaji haki ya Mungu huwapati.
Ndiyo, lakini sasa haina maana kwamba ndo tuweke mikakati ambayo inatuumiza sisi, kwa sababu miaka ya nyuma waliokuwa wanang'oa pisi ilikuwa tu ni wale jamaa wale wakishua ambao
Wanalola mandinga za baba.
Yes, na wakati huo ilikuwa sisi ambao haturoli na mandinga za baba kupata pisi ilikuwa ni shughuli,
Yani huna gari huna pesa alafu twakupende.
ilikuwa haiwezekani. Na iko kipindi iko ndo kulikuwa kuna hawa wakina
Kuna kina Rozi Visosa, wale wapenda Verosa.
yes, kwa hiyo ilikuwa ili uwapate lazima uwe na gari. Lakini baadaye mambo yakabadilika, tukafikia sasa hatua ambayo
Ukitaka watoto wazuri lete pizza na tumambo fulani chicken wings memaliza.
mambo yakawa angalau. Kwa hiyo ilikuwa ukifanikiwa kuwanunulia sijui hizo chicken wings, pizza pizza au warembo,
Utawasikia baby baby, unaanza kujiliza.
umeshawapata. Lakini sasa siku hizi mambo yamebadilika, watu wameanza tena kuleta utaratibu wa ajabu ambao sasa tena utelezi umeanza kuwa watabu. Yaani wenye hela wanapata utelezi, sisi ambao hatuna tuna haso, kwa sababu wameshawazoesha siku hizi, wamezizoesha pisi kukutana nazo sijui kwenye mahoteli makubwa, alafu sisi ambao tunaishi kwenye
Geto na mkeka tu, hakuna kitanda shuka wala godoro.
hauwapati. Sasa vijana wenzetu wakaona haitoshi, wakaja kuvuruga zaidi kwenye aina ya zawadi za kuwapa hao warembo, kwa sababu sisi kikawaida tu zawadi zetu basi kadi jelo ua la buku, yaani buku jelo, mtoto amefurahi.
Kutoa kadi na maua.
Lakini siku hizi vijana wenzetu yani utamsikia anamwambia girlfriend wake,
Nimekuletea zawadi, kijora cha mkopo.
kwa nini ukope? Mwingine anakwambia
Kama zawadi nitakupa dunia.
hawa hivi ndo utasikia
Toto mpe funguo za bima.
bima milioni ngapi? Sijui unaona hapo uwiano kutoka kwenye kadi na maua, warembo walikuwa wanafurahi mpaka sasa hivi mtu mpaka umpe bima BMW. Unaona uwiano hapo? Sasa mwingine utasikia anamwambia
I can buy Hyundai, haifiki mwakani.
hawa ndo wanafanya soko liwe gumu. Yaani kila pisi kali tunaishia kuiita shemeji sasa, kwa sababu kila pisi ukiigusa inakwambia
Nihonge gari, my sweetie, sweetie baby.
sasa tutaweza wapi? Sasa hivi kila pisi inaangalia pesa.
Mimi siangalii mapesa ama penzi. Woo, woo, woo.
Mmebaki wachache, yani waliobaki wengi ndio hawa. Aya sawa, sisi tunawapa hizo zawadi, sijui BMW, sijui Hyundai. Aya, wao wanatupa zawadi gani?
Zawadi vipochi, vijuisi, vipipi.
Shingapi? Wanacheza umo kwenye 5,000. Na hata ukikuuliza kuhusu zawadi hawakuulizi kitu cha gharama, utasikia
Sema upendacho utakula chengere.
njegele shingapi? Buku. Yani wao ni wajanja, hawajiumizi. Sisi ndo tunakomoana. Huyu mwingine mara katoa BMW sijui milioni 20, huyu katoa kitu gani cha milioni 10. Lakini mwisho wa siku mimi na wewe wote tunakuja kuwaomba tena kwa kuambia
Nipatie vya kitandani, nipe paka kwenye kiti.
bas. Lakini kwa kuwa mmeamua mpewe nyie peke yenu, haina shida. Hizi ni za kupita tu, tutafika tu.